Yeye anafika.
She will be reaching here also.
Umenielewa vizuri?
Do you understand?
Ni kumaanisha kwamba anajua moyo wa mke wake,
It means that he knows the heart of the wife.
kwa sababu ndoa si vyema ikuwe na upingamizo.
Because marriage not good to have opposition.
Never. Mali pana upingamizo pana shida.
Where there is an opposition, there is a problem.
Kwa sababu gani?
Why?
Ndoa, mke ni msaidizi.
Marriage, a wife is an helper.
Msaidizi ni kumaanisha kwamba apate mume na kitu.
An helper. It means get a man with something.
Una nini mwanaume?
What do you have? A man.
Kuna wanaume wako nothing, wanafuata wanawake wana vitu.
There are men who don't have anything. They are following women who have things.
Si wako? Amen.
Amen.
Wako. Wako. Ule wasio kitu anakupenda sana, haumtaki. Unataka wale wako na vitu, anakulisha, anakufanyia vyote, unaisha kazi yako umebaki hivyo.
You want those who have things to feed you and do everything to you.
Wako. Lakini wakati vitu vitaisha na anakuacha,
But when things will be finished, he will leave you.
unaenda.
He will go.
Mwanaume ameenda.
A man is gone.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Vijana mumenisikia, wasichana mumenisikia.
Boys, are you listening? Girls, are you listening?
Kwa hiyo inatakiwa utambue ya kwamba kabla nitongoze mwanamke, inatakiwa anipate na kitu ili akuje kusaidia kile ninacho.
You're supposed to recognize that before I seduce a woman, he's supposed to get me something. So to come and help what I'm having.
Mke na msaidizi.
A woman is an helper.
Kwa hiyo angalia sana dunia mzima, walioweza, wale unaona wameweza sana katika huduma, waangalie wale wachungaji, nyuma yao wanawake wamesimama wanaomba.
Because of that, now be careful upon the wife. Those who are able, the one you are seeing, they are able in life, in the ministry. Look upon the pastors. Behind them, their wives are standing, praying for them.
Amen.
Amen.
Wanawake wanaosimama kwa maombi na waume zao, ni ngumu waanguke, ni ngumu wajaribiwe, kwa sababu msaidizi hako nyuma.
Women who stand in prayer with their husbands, it's so hard for their husband to backslide. It's so hard to be tempted because an helper is behind them.
Kaupepo kanakuja kanakuja kanakuja, lakini maombi yako inamrudisha.
When the wind blows, but their prayer protect that person.
Ukiona wanaofanya business wengi wameweza maisha, angalia nyuma yao, wamepata wanawake ambayo si waizi.
When you see those who are doing business, many are able in life. Look at their back. They are found women who are not thieves.
Pigia Yesu makofi.
Love to the Lord.
Kwa hiyo kitu kinachoita ndoa kimeumiza watu, hata vile uko pale aweze kuokoka.
Whatever is called marriage has hurted many people. The way you are there, you cannot be saved.
Never, uko kanisani lakini hujaokoka.
You are in church, but you are not saved.
Utaokokaje ndoa imekushinda?
How can you be saved? You are unable to become your marriage.
Utaokokaje?
How can you be saved?
Moyo wako umekosa amani, moyo wako umekosa furaha.
Your heart, not experiencing your heart, is lacking joy.
Si nimekuta kuanzia saa zile.
Wave at me, please. Wave at me.
Hadi nikaambia Blair
Sasa angalia nyuma,
Now look behind.
mlikutanaje?
hadi nikaambia Blair asonge.
How did you meet?
Ni nini kilikuvuta?
What attracted you?
Hii simu ama tulenge.
Ulijua ndani
Did you know the inside, the inner
Tulenge.
ama
person,
Tulenge.
nje?
or you looked upon the outside appearance?
Sikiliza, Biblia inatuambia kwamba
Now listen. The Bible tells us that
usipofuata malezi, mafunzo na uzao wako watapata shida.
when you don't follow the training and the teaching, and your generation will have an issue.
Daudi, Mungu anamuita mtu kulingana na moyo wake.
David, God calls him a man according to his heart.
Daudi akamwambia, sasa wewe Sulemani unabaki successive, unabaki murithi ya ufalme wangu.
David told, now you Solomon, you remain you are an heir of my kingdom, you Solomon.
Wewe Salomo, haijalishi njia nimekuzaa, lakini wewe ndiye utapiana ufalme wangu.
It doesn't matter the way I born you, but you is the one who will be given the king, my kingdom.
Lakini kwa ajili ya kuendelesha hii ufalme, condition.
But in you to continue this kingdom, this is the condition. Charity.
Amen.
Amen.
Usome maandiko utasikia.
Read the scriptures, you'll come to understand.
Inatakiwa amupe masharti.
It's supposed to be given condition.
Wafalme wa Kwanza
1 Kings
2.
chapter 2.
Hapa anampa masharti.
The condition is given to Solomon.
Wafalme wa Kwanza 2:1 hadi 2.
1 Kings 2:1.
Anampa masharti.
He's given the condition.
Baada ya kumpa masharti, Wafalme 3.
After condition is given out, chapter 3 of 2 Kings.
Sasa Wafalme 1:3.
So now Solomon says, I've heard the way my father told me.
Sasa Sulemani anasema kwamba nimesikia vile babangu amenielezea, kwa hiyo acha nisungumuze na Mungu.
Because of that, let me speak to the Lord.
Akamwambia Bwana, mimi niko hapa, nipa hekima.
He told the Lord, I'm here. Give me wisdom.
Kwa ajili ya kuongoza watu inaomba hekima.
In order to lead people, you are supposed to have wisdom. Amen.
Halo?
Hello.
Kwa ajili ya kuongoza mume inaita hekima.
In order to lead a man, you need to have wisdom.
Kwa ajili ya kuongoza mke inaomba hekima.
To lead a wife, you need to have wisdom.
Kwa ajili ya kuongoza watoto inaomba hekima.
To lead children, you need to have wisdom.
Kumaanisha hekima ni sehemu kubwa kwa maisha ya Mkristo, ni sehemu kubwa kwa mwana wa Mungu.
It means that wisdom is a bigger possession in somebody's life, especially Christian, to the child of God.
Anaotumia hekima ashindwake, kwa sababu Mungu atampa kitu ya upekee.
Whoever uses wisdom cannot be defeated, because God will give to him something unique. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout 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 to the Lord.
Shangilia Yesu. Ambia jirani wako, ninaomba hekima.
Tell your neighbor, I'm asking for wisdom.
Hiyo uandike tu, lakini tusomee Wafalme wa Kwanza 3:9 hadi 13, 14.
1 Kings 3:9. 1 Kings 3:9, 13 to 14.
Kitabu ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari mdogo wa 9. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala ukujitakia maisha ya siku nyingi, wala ukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala ukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako atainuka mtu kama wewe.
Aha. Aha. Aha.
Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote.
Aha. Aha. Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Ninapenda 14.
Nawe ukienda katika njia zangu.
Hapo ndipo pana sheria.
There is a law.
Hii si matokeo ambayo Sulemani alikuwa nayo.
This is not the result which Solomon had.
Hapana.
No.
Mungu amemwongelesha.
God has spoken to him.
Mungu amemjibia.
God has answered him.
Mungu amemtabiria.
God has prophesied to him, but the law or condition.
Lakini sheria. Amen.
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 Sheria kinachosababisha kinywa cha Mungu kitimilike ni wakati unapotembea katika sheria, kwa sababu umefanya agano.
The condition. Whatever causes the tongue of God to be accomplished is the moment you walk upon the condition. Because you have made a covenant.
Manake kinacholeta amani katika ndoa ni sheria.
Whatever brings peace in marriage is the condition.
Amen.
Kinacholeta amani katika wokovu ni sheria.
Whatever brings peace in the salvation is the condition.
Hata wewe unafanya kazi ya serikali, hata wewe unafanya kazi ya mtu, si mtu amekuandikia sheria eh?
You is a civil servant who is employed. There is a condition there.
Usipotii sheria si anakufukuza kazi
When you don't obey the law, you'll be chased away from your job.
eh? Ni kumaanisha kwamba maono yako haitatimilika.
It means your vision will never be accomplished
Sawa sawa, Sulemani.
as the way Solomon was.
Aha.
Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu, kama baba yako Daudi
Kama baba yako Daudi.
As your father David,
Aha.
alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi.
Love to Jesus.
Kwa hiyo ninataka nikuelezee kwa ajili Sulemani, haya maneno yavua mwili kwa maisha yake, si kwa kusikia, ni kwa kutumia.
I want to tell you, in order Solomon, this word to become reality, not through hearing, it's through applying.
Alipoomba Mungu alisikia, Mungu akamjibu, lakini inatakiwa ashike.
When he prayed, God heard. God answered Solomon. But he's supposed to take hold of the law.
Kwa ajili ya kushika kuna sheria.
In order to take hold of the law, there is a
Aliyompa sheria ni Daudi, si Mungu.
was given a condition is David, not God.
Amen.
Amen.
Aliyompa sheria si Mungu, ni Daudi baba yake.
Who given the condition is David, his father.
Kwa hiyo Mungu alijua baba yake na akamfanya baba anene juu ya mtoto.
God knew the father, and he made the father to speak upon the child.
Kwa hiyo mafunzo ya baba ndiyo yalimpeleka Sulemani aweze.
Now the teaching of the father is the one who put Solomon to be able.
Mafunzo ya baba ndiyo yalisababisha Sulemani ashindwe.
The teaching of the father caused Solomon to be unable.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukiona mtu ameweza kwa ndoa, kuna mafunzo ametumia.
If you see somebody is able in marriage, their teaching he has applied.
Ukiona mtu ameweza kwa wokovu, kuna mafunzo ametumia.
If you see somebody is able in salvation, their teaching he applied. Amen.
Maombi yako umeomba, Mungu amesikia, lakini kwa ajili itimilike, inaomba utumie yale ulifunzwa.
Your prayer, you have been praying. God has heard your prayer. But in order to be accomplished, you are requested to apply what you are taught.
Kwa hiyo usipotumia mafunzo, utabaki Mkristo wa jina.
When you don't apply the teaching, you remain a Christian by name.
Utajua makanisa yote, utajua wachungaji wote, maisha yako yatabaki yale yale.
You know all the church, you know all the pastors, your life will remain the same.
Haya. Utajua maombi, utajua lugha, lakini ni tasa.
You know prayer, you know the languages, but you are barren.
Angalia, Mungu ameongea.
Now look, God has spoken.
Sulemani akaanza kupenda.
Solomon started love.
Ndoa inaweza kukubadilisha.
Marriage can change you.
Ndoa haijalishi upako unayo.
It doesn't matter the anointing you have.
Amen.
Amen.
Aja, amunipe amen.
Don't say amen.
Usicheze na agano ya ndoa.
Don't joke with the covenant of marriage.
Sulemani, mtu aliomba hekima na vile aliomba kitu ya pekee na Mungu akampa kabisa.
Solomon. Somebody asked for wisdom. And they were asked something unique. God gave to him.
Habari ya Sulemani ikatembea dunia mzima, lakini mwisho wa Sulemani ilikuwa mbaya kuliko ili ufalme, watoto wake watumike tena vile walivyotawala kabila 12.
The news went all the world, but the end of Solomon was so evil. Instead of the kingdom, his children to also to be kings. The way they dominated and ruled the 12 tribes because of David.
Kwa sababu ya Daudi akasema, kwa uzao wa Sulemani nitararua hiyo ufalme mara 12, lakini mtoto wake atatawala kabila moja.
He said, in your generation of Solomon, I'll split the kingdom 12 times, but his child will dominate one tribe.
Kwa sababu gani?
Why?
Si ya Sulemani, kwa sababu ya Daudi.
Not for Solomon, because of David.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu ndoa ilibadilisha moyo wa Sulemani.
Marriage changed the heart of Solomon.
Hey, wapendwa, unaweza kuwa umeokoka, lakini usipotambua ndoa, moyo wako utabadilika
Breath. Maybe you are saved, but when you don't know marriage, your heart will be changed.
kabisa.
Your heart will be changed.
Vile umekaa pale, vimawazo vingine vinakukujia.
The way you are sitting there, there are thoughts which are coming your way.
Si ningependa yule, unaona vile anaimba huyu, mimi niko naye huyu, ajua hata kufanya kazi ya Mungu.
I could have loved the other one. You see the way they are worshiping? The one I'm having, he doesn't know even to do God's work.
Sasa ninakwambia umeingia kwa tamaa,
I'm telling you this. You have entered in lust.
ndoa imechafua moyo.
Marriage has destroyed your heart.
Ningependa ule, angalia kuna pesa, huyu wangu hana chochote.
I could have loved the other one. Now look, is wealthy. Mine has nothing.
Ndoa ikabadilisha moyo wa Sulemani.
Marriage changed the heart of Solomon.
Ndoa ikabadilisha moyo wa Sulemani.
It changed the heart of Solomon.
Sulemani akaacha Mungu wake, akaanza kuabudu Mungu ingine, akasahau.
Solomon left the Lord. He started worshiping idols. He forgot.
Wapendwa, ndoa inaweza kukutoa kwa ukweli kukuwa mwongo.
Brethren, marriage can take you in the truth for you to be a liar.
Agano,
Covenant.
agano, utaingia jehanamu hapa duniani kwa sababu ya ndoa.
Covenant. You'll enter in hell while still on earth because of marriage.
Kuna mafunzo nilisema kwamba nitafunza, lakini sitayafunza leo, tazidi kuyafunza, ya kwamba hakuna msamaha.
There are teachings that I told you that I'll teach you, but I never teach today. I'll continue to teach that there is no forgiveness.
Viwango vya roho hakuna msamaha.
In a spiritual realm, no forgiveness. Forgiveness.
Roho hakuna.
Spiritual realm.
Watu wa kiroho hakuna msamaha.
People are spiritually no forgiveness.
Umefanya kosa mbinguni hautaingia kabisa,
You have made a mistake, you cannot enter in heaven.
hautaingia.
You cannot enter, but you are in church.
Lakini huku kanisa unaomba, unafunga.
You are praying and you are fasting.
Kwa hiyo unapofanya kiapo na Mungu kunaisha, umetoka muhali ya mwili, umeingia katika roho.
When you make an oath with the Lord, you are getting out of carnality, you have entered a spiritual realm.
Ndoa inakufanya mkuwa mwili moja, na ukifanya agano na Mungu inakufanya kuwa mwili moja.
Marriage makes you to be one body. And when you make a covenant with the Lord, it makes you to be one body.
Kwa hiyo mkikuwa mwili moja mnaweza kuikalisha Roho Mtakatifu katika ndoa yenu, kwa sababu aliyoumba ndoa si mtu, ni Mungu.
Because of that, when you are one body, you can make the Holy Spirit to be in your marriage. Who created marriage, not man, is God.
Ni kumaanisha katika ndoa kuna vitu wewe unaweza kufanya na kuna vitu utaachia Mungu.
It means that in marriage, there are things you can do, and there are things you can leave the Lord to do unto you.
Amen.
Amen.
Ndio kwa maana ulikosa ndoa, ndio kwa maana ulishinda ndoa, kwa sababu ulikuwa unataka jibu vile unavyotaka.
That's why you lacked marriage. That's why you're unable in marriage. Because you wanted an answer the way you wanted.
Acha nikwambie, aliyoumba ule mke ni Mungu, aliyoumba ule mume ni Mungu.
Let me tell you, who created that woman is God. Who created that man is God.
Kuna vitu utaachia Mungu yeye mwenyewe amubadilishe, kwa sababu kwako itakuwa kikwazo.
There are things you can leave to the Lord, He Himself, to change it. Because in you, it will be a discouragement.
Kwa hiyo utabadilishwa, utaanza kuabudu miungu mingine bila kujua, kwa sababu ya ndoa.
Now it will be changed. Start worshiping idols unknowingly because of marriage.
Hakuna mtu ananipa amen.
No one is saying amen.
Hakuna mtu anashangilia Jehova.
No one is shouting to the Lord.
Amen.
Amen.
Sulemani akabadilishwa.
Solomon changed.
Ambia jirani wako, leo, leo ninaomba hekima, ninaomba hekima.
Tell your neighbor, today, today, I'm asking for wisdom. I'm asking for wisdom.
Mungu akupe hekima, ujue kuongoza ndoa kwa viwango vyako.
God to give you wisdom to know how to live marriage in your own level.
Kwa hiyo kuna viwango vyako na kuna viwango vya Mungu.
Their level, your own level, and the levels of God.
Umwachie.
Live unto the Lord.
Hello?
Hello.
Mwachie.
Live unto the Lord.
Mwachie.
Live unto the Lord. Live unto the Lord.
Mwachie. Unaweza kuita watu na watu wakuja hawabadilishi.
You can call people, and people to come and never change.
Unaweza kuita wasimamizi wa ndoa hawabadilishi.
You can call.
Unaweza kuita Pastor Dudu habadilishi.
You can call Pastor Lulu. He cannot change anything.
Fika viwango vya kuachia Mungu.
Reach your level to live unto the Lord.
Usema hapa nimefika, mimi nimechoka.
Say, where I've reached, I'm tired.
Hivi viwango ninamwachia Mungu.
This level, I'm living to the Lord.
Anza kuomba tu na unamwachia Mungu.
Start praying and live unto the Lord.
Mungu mwenyewe anajua njia ya kutumia ili akupe we amani.
God Himself knows the way to use so as to give you peace, never to enter in hell.
Usiingie jehanamu. Bure.
Or else, you add a number 2, you add 3, you add a 4, you add 5.
Utaongeza namba 2, utaongeza namba 3, utaongeza namba 4, namba 5. Ndio kwa maana huko kwa ndoa una chati na wanaume wengine.
That's why in marriage, and you are chatting other men.
Ndio kwa maana huko kwa ndoa wengine wanakupapasa moyo kwa ajili ya kuondoa vichungu.
You are married, others, in order to take away bitterness.
Amen.
Amen.
Jehanamu iko ni sehemu yako kwa sababu umeshafanya agano.
Hell is your possession because you have already made a covenant.
Huko kwa ndoa unatumia pesa na mwanaume mwingine.
You are married. You are sending money to you.
Shetani.
You are a devil.
Huko kwa ndoa unaambia wengine mimi sijaoleka.
You are married. You tell others, me, I'm not married.
Shetani.
You are a devil.
Huko kwa ndoa unabadilisha sura kwa mtandao.
You are married. You change your face.
Hiyo sura yako tunajua umeshazaa.
We know your face. You have a child.
Unabeba sura nyingine umebadilisha, unakumbuka kama msichana. Ndio unaanza kutongozwa tena. Shetani aliweza mwanamke kwa kusikia mtu wa nje.
The devil overcome the women through listening to a person from outside.
Halo? Mwanamke yeyote anayotembea na masikio nje ya ndoa, mbeko ya shetani.
Any woman walk with ears outside the marriage is a seed of the devil.
Lakini mwanamke msaidizi ana concentrate na kile ambacho Mungu amempa.
But a woman with an helper, he concentrates on what God has given to her. Amen.
Sema kwa jina la Yesu, kile Mungu amenipa ninamshukuru.
Say in the name of Jesus, what God has given to me, I thank him. Amen.
Hapo wadada wamenyamaza.
Sisters are quiet.
Wadada wamenyamaza.
Sisters are quiet.
Wamenyamaza, hakuna shida.
No problem.
Acha tu nitakufurahisha muda si mrefu.
I'll please you within a short time.
Sasa upate jibu ili usiendelee. Soma 32. Hiyo tu kitabu ya Mungu. Anza 32 na endelea 35.
3.
Sio tatu. Wafalme Wa Kwanza 3:32 35.
First Kings 3, 33 to 34.
Fanya haraka nimalizie.
3 inaenda hadi 28.
Wafalme wa Kwanza. Anza Wafalme wa Kwanza 11. Wafalme wa Kwanza 11, samahani.
First Kings 11, sorry.
Wafalme wa Kwanza 11.
First Kings
Anza 2 hadi 6.
11,
Ukuje kusoma sasa 32 37 ili mtu anisikie vizuri.
32.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 kuanzia mstari ndogo wa 2.
Hadi 6.
Na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu.
Anza moja.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Moamoni na wa Waedomi na wa
Aha. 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 Kuna wanawake, mupe mic. Kuna wanawake wao
There are women who are idols.
ni miungu. Akikuja kwa maisha yako anabadilisha moyo wako.
When they come to their life, they change your heart.
Amen.
Amen.
Acha nikwambie, moyo wako achie Mungu.
Let me tell you, your heart, leave it to the Lord.
Dada, moyo wako achie Mungu.
Sister, your heart, leave it to the Lord.
Usitafute msaada.
Don't look for help.
Kama Mungu amekupa mume, pambana na hiyo maisha ya mume wako.
If God has given you a husband, wrestle with that life of your husband.
Maandiko inasema watabadilishwa kwa matendo ya wake zao.
The scripture says they'll be changed in their action of their wives.
Ni kumaanisha mwanamke ako na uwezo ya kubadilisha moyo wa mwanaume.
It means that a woman has the authority to change the heart of a man.
Nipe amen.
Say amen.
Kabisa. Mwanamke kamili ana nguvu ya kubadilisha moyo wa mume.
A woman, a true woman, has power to change the heart of a man.
Watabadilishwa kwa matendo ya wake zao.
They'll be changed the action of their wife.
Sasa sikiliza mfano.
Now listen to the king.
Na Waamoni na Waedomi na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli,
Akawaweka mipaka,
He set boundaries
msiingie kwao
msiingie kwao
never to enter in their land.
wala msiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao.
Amen.
Amen.
Au ukiingiana nao watabadilisha wokovu yako, utaabudu miungu mingine.
When you interact with, they will change your salvation. You will worship foreign gods.
Huyu ndio mfalme akaomba, Mungu akamtokea, Mungu akazungumza na yeye, akatawala, akaleta jibu kwa wanawake wawili ambayo walileta mtoto ya kwamba huyu mtoto aliyekufa si wangu, ni wake.
This is a king. He prayed. God appeared to him. God spoke to him. He dominated. He brought an answer to two women who had a child that the child will dead, not mine.
Sulemani akaleta jibu kulingana hekima iliyopewa na Mungu, akaleta jibu, dunia mzima ikashuhudia ya kwamba hakuna mfalme mwingine wa hekima kama ya Sulemani, lakini kwa sababu ya wanawake wakabadilisha moyo wake, wakabadilisha akili zake, wakabadilisha maombi yake, wakabadilisha wokovu yake, akaanza kuabudu miungu mingine.
Solomon brought an answer according to wisdom. It is given by the Lord. He brought an answer. The whole world testified that no other king like Solomon, no one wisdom like Solomon. But because of women, they change their heart. His heart was changed. His prayer was changed. His salvation was changed. He started worship foreign idols.
Ni kumaanisha kwamba wanaume wengine vile wako hapa, kwao kuna madhabahu makubwa.
It means that other men, the way they are here, even their great altars, you used to serve the Lord.
Wewe ulikuwa unamtumikia Bwana, ulipokutana na yeye kuna giza.
When you meet with that God, you no longer serve the Lord.
Kuna wanawake wengine wewe ulikuwa unamtumikia Mungu, ulipokutana nao unaingia kwa ulevi, unaingia kwa vitu vingine bure.
The other women used to serve the Lord. When you meet with her, you enter to certain things.
Amen.
Amen.
Nani aliyobadilisha moyo wako?
Who change your heart?
Nani aliyobadilisha wokovu yako?
Who change your salvation?
Nani aliyobadilisha maono yako?
Who change your vision?
Na leo Yesu anakuhitaji.
Who? Today. Jesus is in need of you.
Yesu anakuhitaji.
Jesus needs you.
Yesu anakuhitaji.
Jesus needs you.
Aha.
Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700, binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo.
Hey. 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 Hey.
Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake aufuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake.
Kunaisha. Kunaisha.
Hauko tena mkamilifu, unakuwa mwongo.
You are not perfect. You become a liar.
Mbegu ya shetani.
The seed of the devil.
Amen.
Amen.
Kuwa mekima sana.
Be wise.
Ndoa inaweza kukubadilisha.
Marriage can change you.
Unakuwa mwongo.
You become a liar.
Uko kwa ndoa lakini una mipango kando sana.
You are married, but you have got sponsors or side chicks.
Ndoa inaweza kukubadilisha.
Marriage can change you.
Unatafuta moyo wako mahali ya kuweka, lakini leo Mungu amenituma ili nikuambie, pea moyo wako Yesu Kristo, usipee tena mwanadamu.
You are looking for your heart in order to place it. But today, God has sent me so as to tell you, give your heart to Jesus. Don't give it to a man.
Shida yoyote unaopitia, acha tu viwango wewe umefikia, ingine achia Mungu, yeye anajua njia.
Any problem you are facing, live in the level you have reached. And others, leave it to the Lord. He knows the way.
Usitafute mtu abadilike afike viwango vyako, achia Mungu.
Don't look for somebody to change, to reach your level. Leave it to the Lord.
Mungu ana kusudi.
God has a purpose. Amen.
Jambo muhimu, usiache Mungu wako,
What is important? Don't forsake your God.
usiache Mungu wako, pambana ile hali.
Don't forsake your God. Wrestle in this.
Haujengi.
You are a fool. You are not building.
Nitashinda kuongelea wokovu kwa sababu ya time.
I never speak about salvation because of marriage has consumed time.
Nimeona ndoa imenichukua sana, kwa sababu ninaponya mioyo ya watu.
Because I'm healing people's heart. When I don't teach you this, salvation never have a chance.
Nisipokufunza hii, wokovu haina nafasi. Amen.
Amen.
Watu wengi ambaye hawataingia mbinguni ni wale wako kwa ndoa.
Many people never enter in heaven. And those who are married.
Dada, wewe uko kwa ndoa, omba Mungu.
Sister, you are not married. Pray to God.
Hii time omba sana, maombi mingi itakupigania.
This time, pray, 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 pray. It will fight you.
Wakati utaingia kwa ndoa utashinda kuomba.
In the moment you enter marriage, you will never to pray.
Uulize wale wako kwa ndoa waombe.
Ask those who are in marriage.
Kwa hiyo maombi yako yatakusaidia, yatakusaidia, yatakupigania, yatakupigania.
Your prayer will help you. Will help you. Will fight for you. Will fight for you.
Utazidi kuvumilia yale ambayo utakuta, na kesho utakuwa mshindi.
You will continue to persevere what you do. And tomorrow, you will emerge a winner.
Hala, kaka yangu, huyu mtu huyu, wewe unapigia kaka yako simu kwa mume wako, hauna akili, hauna akili.
You're calling your brother because of your husband. You are not.
Unapigia wazazi wako simu kwa ajili ya mume wako, hauna akili.
You are calling your parents because of your husband.
Uliomuona ni wewe.
The one who saw is you.
Unapigia wazazi wako, dada yako, huyu msichana, huyu msichana, hauna akili.
Why are you calling your parents, your sister? You are not wise.
Amen.
Amen.
Hiyo ni mambo yako, pambana nao.
It's your issue, wrestle with it.
Ukitaka kuleta kadi red ni wewe, ukileta yellow ni wewe.
If you want to bring red card, is you. Yellow card is upon you.
Sasa mzazi unamuingiza wapi?
Why are you involving your parents?
Kaka unamuingiza wapi?
Why are you involving your brother?
Dada unamuingiza wapi?
Why are you involving your sister?
Mama unamuingiza wapi?
Involving your mother?
Filimbi ya mwisho ni wewe.
You are the last one.
Kuna mtu ananisikia?
Is somebody listening?
Pigia Yesu vigelegele.
Clap to Jesus and shout.
Nani amebarikiwa? Nani amebarikiwa?
Who is blessed and who is blessed?
Sasa soma 32 35. Nimalizie hapo. Nilikuwa nataka niingie tena katika wokovu. Hii wokovu ni moto kabisa. Hii nitaenda nayo kesho ama nisipoweza Mungu atanipa ujumbe mwingine ambaye nilikuwa nayo, nitazidi kurudia.
Amen.
Amen. Lakini yeye atakuwa na kabila moja kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi.
Unasikia? Kwa uzao wa Sulemani, mtoto wake haezi tena kuongoza kwa kabila yote 12 kwa makosa ya baba, watoto wanaanza kuteseka.
In the generation of Solomon, his son cannot be a king in all these tribes The mistake of his father. Children are suffering now.
Ni kumaanisha kwamba ukikosa maarifa unaharibu kizazi chako.
It means that when you lack understanding, you will destroy your generation.
Anaotumia maarifa ana mipaka.
Whoever uses wisdom has limits.
Mama, heshimu watoto wako.
Mother, honor your children.
Single mother, heshimu watoto wako.
Single mothers, honor your children.
Kama uko na mtoto mmoja, watoto wawili, ameshafikisha miaka 3 4, simama na mtu mmoja.
If you have one child, two children, has already reached 3 years, stand with one person.
Leo unabadilisha huyu, kesho enda, mimi sitakufa, kesho unabadilisha huyu, kesho kile unachopanda kwa mtoto na kesho atakuwa nao.
Today you are changing the other one. You go another, you change the other one. What you are planting in your child, and tomorrow.
Mama yangu hakukuwa anataka, akaona huyu Andre, huyu alikuwa baba yangu.
My mother never wanted. He saw the other one. The other one was my father.
Akiona Mathayo, huyu alikuwa baba yangu.
When he saw this is my father.
Akaona Petro, huyu alikuwa baba yangu.
He saw Peter. This was my father.
Akiona John, huyu alikuwa baba yangu.
When he saw John was my father.
Sasa yeye atakuwa pia nani? Aha.
Lakini yeye atakuwa na kabila moja kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi, na kwa ajili ya Yerusalemu, mji ule niliouchagua katika miji yote ya kabila za Israeli, kwa sababu wameniacha mimi wakaabudu Ashtorethi mungu mke wa Sidoni, na Kemoshi mungu wa Moabu, na Milkomu mungu wa wana wa Amoni, wala hawakuenda katika njia zangu, kutenda mema machoni pangu, kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, kama Daudi baba yake.
Amen.
Amen.
Walakini sitauondoa ufalme wote katika mkono wake, lakini nitamfanya awe mkuu siku zote za maisha yake, kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi niliyemchagua, kwa maana alizishika amri zangu na sheria zangu. Lakini nitauondoa ufalme katika mkono wa wanawe, nami nitakupa wewe kabila 10.
Amen.
Amen.
Hapa Mungu anaongea na mwingine ya kwamba ataondoa ufalme katika mikono ya Sulemani, lakini ataacha kwa kizazi yake moja.
God is speaking to somebody that will take away the kingdom from the hand of Solomon. But he left the generation one.
Hapa ukiona alikuwa anaongea na mtu mwingine.
He was speaking to somebody else.
Amen.
Amen.
Ukitaka kusikia vizuri uanze 30. Nataka nikwambie hivi, njia ambayo wengine walifaulu si njia wewe utafaulu.
I want to tell you this. The way which others succeeded, not the way you succeed also.
Njia wengine walifika si njia wewe utafika.
The way others reach, not the way you reach.
Kuna njia Mungu atatumia kwa ajili ya maisha yako.
There is a way God will use in your life.
Kuna strategy Mungu atatumia kwa ajili ya maisha yako.
There is a strategy God will use because of your life.
Kile Mungu anachokuomba wewe tii kile anachokuambia.
What God requires, you obey what is telling you.
Kwa kumalizia, kuna mtu anaoitwa Yona.
As to finish, there is somebody who's called John.
Amen. Yona.
Jonah.
Yona. Kuna Yohana na Yona.
Jonah.
Amen.
Amen.
Yona, Mungu anamtuma ende wapi?
Jonah. God is sending him to go Nineveh.
Ninive. Yeye akaenda wapi?
Where did he go?
Tarsis.
Tarsus.
Hello?
Hello.
Acha nikwambie, hata ukisikia kwamba Ninive kuna ulevi, vumilia, usitoke Ninive, uende Tarsis.
Let me tell you. Even here, go to there's drunkardness. Don't go, don't get there. You go there.
Kuna mtu ananisikia?
Is somebody understand?
Pambana na hiyo hali.
Wrestle with that condition.
Mungu amekupa hiyo mizigo ili wewe uibadilishe.
God has given you burden for you to change it.
Mungu amekupa hiyo jijito la mtu ili wewe ubadilishe.
God has given you that person for you to change him.
Hapo si nimemalizia vizuri? Umenisikia?
Have you heard?
Usinunue tiketi ubadilishe safari ya kwamba hapana, mimi ninaenda Tarsis.
Don't buy a ticket to change the journey. That no, I'm going to Tarsus.
Hapana, hiki kimtu nimeshindwa, kwa hiyo mimi ninabadilisha line.
No, this person, I'm unable. Because of that, I'm changing.
Acha nikwambie, kule unakoenda utamezwa.
Let me tell you, where you are going, you'll be swallowed up.
Usiponipemee utamezwa, utamezwa.
You'll be swallowed up. You'll be swallowed up.
Lakini dawa moja ninayokupa ni maombi.
The one medicine I'm giving to you is prayer.
Hata sasa hivi umeshamezwa, umeshamezwa kwa sababu ulibadilisha direction.
Even now they have swallowed up. You have been swallowed because you change direction.
Lakini umrudie Bwana, hata kama umemezwa, omba tu, omba tu.
Go back to the Lord. Even if you are swallowed up, pray to God. Pray to
yako.
Enter your destiny. Amen.
Angalia kwa njia nyingine, safari ya maji ambayo Yona alipasha kusafiri ilikuwa ya juu.
Now look, in other words, the journey through sea which Jonah was supposed to travel to.
Amen.
Amen.
Lakini ukiingia kwa safari ya Mungu, hata kuendesha juu, anakuendesha chini.
But when you enter the journey of God, you never make you to drive.
Aya, Mungu anaweza kukuendesha kwa njia watu wote wanatembea na wanafika, lakini atakuendesha kwa safari yake.
Amen. God is supposed to make you in the way everyone they are walking and reaching. But he will make you to reach the journey.
Safari ya Mungu ni tofauti na safari ya watu.
The journey of God is different from the journey of man.
Safari ya Mungu ni tofauti na safari ya watu.
The journey of God is different from the journey of man.
Njia ya Mungu ni tofauti na njia ya watu.
The way of God is different from the way of
Kubali njia unayopitia, utafika tu, utafika tu, utafika tu, utafika tu.
the way of passing. You reach. You reach. Reach. Amen.
Sasa sikiliza, shida si kuogopa, vumilia.
Now listen. The problem, not the fear. Persevere.
Mungu atume samaki akumeze, na akikutapika utajipata wapi?
God to send a fish to swallow you up. And when he vomits you, you will find yourself where?
Niniwe.
Nineveh.
Ili kusudi la Mungu uende ubadilishe mioyo ya watu.
For the purposes of you to go to change people's hearts.
Yule mtu wewe unambadilisha, unambadilisha, unambadilisha.
That person, you must change him. You are going to change. You are going to change.
Sema leo kwa jina la Yesu, ninawabadilisha.
Say today, in the name of Jesus, I'm changing them.
Familia yangu inabadilika, watoto wangu wanabadilika.
My family is changing. Children are changing.
Pigie Yesu makofi,
To the Lord.
shangilie Yesu.
To the Lord.
Amen.
Amen.
Acha nimalizie hapo, hii ibaki hapo. Sasa ya agano ya wokovu
Now, the covenant. Covenant of salvation.
wakati mwingine.
Next time.
Amen.
Amen.
Si tuko mwezi wa mwisho,
We are in the last month of the year 2025.
ni ya maana sana.
It's so important.
Baada ya kukufunza hii, ndipo nitakupa mafunzo ya kwamba ulimwengu wa roho hakuna msamaha wa dhambi.
After teaching you this, that's when I'll give you teaching that in the spiritual realm, no forgiveness of sin.
Sasa sisi wa Kristo tumeichukulia kawaida,
Now, we Christians, we take it for granted.
na mimi nitakuhubiri ukweli.
And I will preach the truth to you.
Sitaki nijaze kanisa na niingize watu wengine nao.
I don't want to fill the church and take other people in hell.
Ninataka nihubiri ukweli ili Mungu aokoe hata wawili.
I want to preach the truth so as God to deliver even to.
Amen.
Amen.
Mungu akamuuliza
God asked Abraham.
Ibrahimu, Ibrahimu akamuuliza Mungu, ijapo utawacha watu 50?
Abraham asked the Lord, if there are 50 people who are saved, he said 50, I cannot destroy.
Akasema 50 sitachoma.
Amen.
Akarudi, ijapo ni 30, 10 hadi 5, akasema
He came back again. If it's 30, Lord, 10, even to 5. He said,
sitachoma.
I cannot destroy the city.
Lakini kama ni moja, wawili, nitawatoa.
But if it's 1, 2, I'll take them away. Amen.
Amen.
Amen. It doesn't matter.
Haijalishi miujiza inayotendeka, haijalishi unabii unaotabiriwa, haijalishi mafunzo unaopewa, lakini mafunzo ikiwa katika ukweli ya kwamba kweli mimi nimepotea, hii imeniingiza, nikitoka katika hii ni mimi ndio ninaumia, nikifuata hii ni mimi ndio nitasaidia.
The miracles are performed. It doesn't matter. The prophecy you are taught. It doesn't matter. The teaching you are taught. But the teaching to be in the way of truth. That truly me, I'm lost. This one has taken me. When I get in this, out of this, I'm the one who undergo pain. When I follow this one, I'm the one who will be helped.
Yeyote anaokataa mafunzo, maarifa iko kwake,
Anyone who rejects the teaching, wisdom is no longer in him.
na dawa ninaokupa.
And the medicine I'm giving to you, when you see somebody you are teaching, doesn't want teaching, leave that person alone.
Ukiona mtu unamfunza hataki mafunzo, achana naye. Kuna mchanga unaozaa na kuna mchanga haizaa.
There is a soil which bears, and there are soil which cannot bear fruit.
Amen.
Amen.
Ukiona katika huduma kuna watu hawataki kufunzwa, achana, usikwazike, usiache huduma kwa sababu ya watu.
When you see through the ministry, there are people, they don't want to be taught. Leave them alone. Don't minister. Don't forsake the ministry because of people.
Hapana, kwa sababu kuna shamba inayozaa, kuna miti inayozaa na kuna miti haizaa.
No. Because there is a garden, there are trees which bears, and there are trees cannot bear.
Amen.
Amen.
Haijalishi uzuri wa majani, lakini mti tunautambua kwa matunda yake.
Doesn't matter the goodness of the flower, of the branch. We know the tree by its fruit.
Januari, leo Disemba, huduma yako iko kiwango gani?
January, today is December, your ministry is in which level?
Hiyo ni swali.
That's a question.
Ulifuata mafunzo, sheria ama la?
Did you follow the teaching, the law, or Or not.
Uko free kufanya vile unavyotaka, lakini uko kwa pengo, ama uko kwa pengo, ana subira ya kwamba hii mwito niliitwa kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya watu.
You are free to do whatever you want, but you are in the gap. Whoever is in the gap has patience that the calling I was called because of God, not because of man.
Watu wanaweza kukuzuia, watu wanaweza kuwa kikwazo, lakini angalia kiwango gani umefika.
Men can hinder you, men can be discouragement, but now look which level you have reached. Amen.
Chapeni Yesu makofi,
Clap to the Lord.
chapeni Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Nimemaliza, shika sadaka yako na
We are finished preaching.